Siku ya jana tulimsikia Dulla Makabila akizungumza na kueleza juu ya wimbo wake wa Furahi ambao ameutoa jana hiyo hiyo ukiwa una trendi sana na maneno ambayo yanadaiwa kuwa amemwimbia Zailisa pamoja na Manara. Ye binafsi amekanusha, amekataa, amesema hapana, akaimbia mashabiki zake wote, hajawalenga wao, japo ukisikiliza yale maneno moja kwa moja ukamvuta Manara hapa na Zailisa, kuna kitu unaweza ukasikia ukafananisha na kupata ya kwamba ni kweli amewalenga wao. Sasa yeye kwa maelezo yake akasema kwamba ameimbia mashabiki zake na hakuwa na mengi ya kutaka kumzungumzia Zailisa wala Manara kihivyo, ila tu akaacha wimbo ndo hivyo, na akatoa sababu ya kwamba ni kwa nini ameutoa siku moja baada ya engagement ya kwake Zailisa, na akasema tu sababu nilikuwa iko kwenye mipango. Sasa leo hii ameendelea kushare kuhusiana na wimbo huo, na moja vitu ambavyo ameshare ni namna ambavyo wimbo huo umependwa na kupokelewa vizuri, kwani umekaa trending mpaka nafasi ya tatu mpaka asubuhi ya leo ulikuwa trending nafasi ya tatu, huku ukiwa na namba nzuri tu za views ambao zimeendelea kupata huko YouTube. Baada ya muda pia akaweza kushare chati ambazo alichati na Manara. Dulla Makabila ameshare kitu ambacho kinaonyesha ni DM walitumiana, yani yeye na Manara walikuwa wakichati siku ya jana saa 1 usiku, ambapo Dulla ameonyesha kwenye hizo chati kile ambacho aliambiwa na Manara. Kuna picha hapo ambayo imetumwa DM ikionyesha namba ya simu na namna ambavyo waliongea, alafu zikafata message zikisema, yani hizi zinaonyesha zimetoka kwa Manara, zimekuja kwake Dulla Makabila. Zinasomeka hivi: umeanza, mimi nakuja kumaliza. Hii video yako ya kujiliza itakuwa gumzo na usije kunilaumu. Na ninazo 10 na meseji zako zote. Kaa ukijua umemchokoza gwiji wa hizi kazi, usije baadaye kutafuta huruma. Umemtukana na kutaka kumdhalilisha mtu mwenye silaha zako kibao na akakuhifadhi siku zote. Sasa kwa kuwa unataka kiki na trending utaipata hasa. Usiku mwema na jiandae kisaikolojia. Alafu akaka emoji ya kucheka. Sasa Dulla ameshare hizo chat na kusema, kwani wimbo wangu una shida gani jamani, mbona natishiwa maisha sasa? Alafu bado akamwambia watu furahi, gusa link hapo juu. Billnass alikuja akamwambia kuna ulingo hapa mtaani kwangu na mabondia wa mapambano ya utangulizi pia wapo, tupeni tarehe. Wengine wakaja wakakomenti kule chini tofauti tofauti, kila mtu akaandika mawazo yake, lakini haijafahamika Haji amemwandikia hizi message Dulla kama ambavyo ameshare kwa lengo la kumtishia au wanataniana tu, ama ni kweli atakifanya hichi ambacho amemwambia Dulla Makabila atakifanya, kwa sababu hapa imeonekana katika ule wimbo ambao umetolewa yale ambayo Dulla Makabila ameyazungumza kama hajampendeza Haji na pia hajampendeza Zailisa, ambayo ameonyesha okay, mbona sisi tuna vitu vyako vingi hatujavisema, imekuwaje wewe umeenda kusema vitu au umeenda kumchokoza mtu na kutaka kumdhalilisha? So ni moja mjadala ambao huko sasa hivi mtandaoni na umepata nafasi yake.